Mbunge wa viti maalum Mariam Ditopile kutoka makao makuu ya nchi fahari ya Watanzania jijini Dodoma, naye ameweza kuungana na viongozi mbalimbali wa nchi akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kuisapoti timu ya wananchi Young Africans kuelekea mchezo wao wa Jumapili dhidi ya USM Alger. Na yeye kwa upande wake ameweza kutoa tiketi za basi za watu 100, au tunaweza tukasema ameweza kutoa basi la watu 100 kutoka wilaya mbalimbali za Dodoma mjini. Na hapa anafafanua zaidi kitu gani kimepelekea paka yeye kuweza kutoa tiketi hizo za basi 100. Labda tuanze, tumeona umetoa tiketi, ni tiketi ngapi na zinawahusu wakina nani?
Actually nirekebishe tu ndugu mtangazaji, sio ticket bali nimewawezesha usafiri kusafirisha mashabiki 100 kutoka mkoa wa Dodoma ambao ni wanachama na wakereketwa wa klabu ya Young African kutoka wilaya zote za mkoa wetu wa Dodoma kwenda kushuhudia mtanange huu wa fainali. Yeah.
Okay, labda kwa nini, kitu gani hasa ambacho kimekugusa mpaka wewe umefikia hatua hii sasa ya kutoa usafiri?
Cha kwanza kabisa ukiacha ushabiki wangu wa Yanga, la pili ni utaifa, lakini pia kwa sababu ni jambo la kihistoria kama tunavyokumbuka mara ya mwisho klabu kushiriki mashindano kama haya hatua ya fainali ilikuwa ni klabu ya Simba Sports Club na ilikuwa ni mwaka 93. So unaweza ukapiga hesabu hapo ni baada ya miaka 30 tumeweza kufanya. Kwa hiyo you can imagine baada ya Yanga, maana tuna uhakika tunaenda kutoa ubingwa na kuiletea taifa heshima. Unaweza kujua ni miaka gani tena inaweza katokea fursa hii. Kwa hiyo nimesema pamoja kwamba tumeona kwanza rais wetu na yeye ameweza kutoa tiketi zaidi ya 5,000, lakini pia ametoa usafiri wa ndege kwa ajili ya viongozi, timu pamoja na mashabiki kwenda kwenye nchi ya Algeria kwenye ile raundi ya pili ya fainali. Kwa hiyo nimeunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wetu, lakini kuwawezesha basi hata wana Dodoma nao waweze kuwa sehemu ya historia ya nchi yetu kwenda kushuhudia fainali hii ya awamu ya kwanza pale tunapaita Lupaso. Yeah.
Labda kwenye hizi wilaya ambazo umezitaja inaonekana kwa watumia kama ni wachache hivi, kitokea imezidi.
Sio kwamba wako wenzangu pia wanaofanya, yuko Mheshimiwa Mavunde naye anasafirisha, lakini wapo wenyewe wamejiandaa, wilaya zote wameshakodisha magari washabiki. Mimi nimesema niwe sehemu ya kuongeza idadi, sio kana kwamba Dodoma nzima watatoka tu hawa watumia waliofadhiliwa na mimi, la hasha. Bali matawi yetu yamejipanga vizuri, wamekodisha magari ya kutosha, lakini pia wako viongozi wenzangu na wafanyabiashara na wakereketo wengine wenye uwezo wa kusafirisha. Kwa hiyo tuhakikishe tu inawezekana Dodoma ikajaza nusu ya uwanja siku hiyo, siku ya Jumapili pale tarehe 28.
Okay. Mashabiki lakini pia viongozi wameendelea kuhamasisha watu waendelee kununua tiketi na kwenda kuisupport Young Africans. Hamuoni hii inaweza kuwa ni pressure sasa kwa wachezaji na benchi zima la ufundi kwamba kuna watu wengi wako nyuma yao wanawategemea, kitu ambacho kinaweza kapelekea wao kukosa matokeo?
Hapana, na tunawasihi na tunajua timu lazima ina benchi la ufundi na tukizungumzia benchi la ufundi kuna wanasaikolojia, kuna madaktari wa kuandaa kwa namna moja ama nyingine kujiandaa yani vizuri kiafya, kimwili, lakini pia kisaikolojia kwa maana ya akili. Kwa hiyo wataitumia hii kuitafsiri vizuri kwamba jamani, hii sio pressure, bali ni kuwapa moyo, iwazidishe ari na kujua kwamba tuna matumaini nao makubwa na tuko pamoja kwenye hili kwa dua na sala na kushangilia, ili wapate moyo, wajue kwamba hawako peke yao, tupo nyuma yao Watanzania, tunawaombea na tunawasupport wailetee heshima klabu yetu na taifa letu kwa ujumla.
Baada ya sapoti za viongozi na Mheshimiwa Rais kuonekana, ilionekana kuna baadhi ya watu wakisema kwa nini Yanga kipindi hiki na kwa nini haikuwa Simba kwenye misimu minne iliyopita, kwa nini wao hamkuwa sapoti, mmekuja kuwasapoti Yanga?
Ni hatua kubwa sana ya fainali, lakini hata ukirudi huko nyuma, uzuri tuliambiwa na bwana mmoja kwamba ushaogopa vitu viwili, Mungu na teknolojia. Teknolojia ipo, hata kipindi wenyewe Simba ilipokuwa inafika hatua kubwa ambazo hatujategemea klabu zetu kufika, hamasa hizi zilikuwa zinafanyika. Hata Taifa Stars Tumeona ilipofika hatua kubwa kwenye AFCON, ndio tuliibua watu kama kina Pierre, kina nani. Kwa hiyo huu ni utamaduni wetu, huu ni Utanzania wetu katika kuwapa moyo, na sio tu kwenye mpira wa miguu, hata kwenye bondia. Umeona leo Karim Mandonga anavotoka nje, tunavomsupport, tunaona yule mwanariadha wanaofanya vizuri tunawasupport. Kwa huu ni utamaduni wetu wa Tanzania kwenye michezo na kwenye kada mbalimbali kwenye nchi yetu. Kwa hiyo huu ni mwendelezo tu, wala sio kwamba leo inapendelewa Yanga. Timu yoyote ikiwa tunaona kama inaenda kuwakilisha taifa, basi tunaweka utaifa wetu mbele na kuhamasisha ili ari iwe kubwa.
Okay, sawa. Labda unalipi sasa la kuambia viongozi wa Young Africans, mashabiki, hata wachezaji pia?
Pamoja na juhudi zetu za kibinadamu, kwa maana tuna uhakika uongozi chini ya rais wetu Hersi wametoka mbali sana mpaka wamefika hatua hii. Kwanza niwapongeze sana, pamoja na timu nzima na benchi la ufundi na mashabiki pia, maana tumeshangilia tangu ilivyoanza hatua ya kwanza mpaka leo hii. Kwa hiyo mimi niseme tuendelee na umoja wetu pamoja na jitihada hizi za kibinadamu kwamba timu inajifua na kadhalika, lakini tumtangulize pia Mungu mbele. Sisi tumuombe Mungu ushindi, tusitetereke. Yani hata ikitokea labda make kuna watu wanasema lazima tushinde goli 3, lazima tushinde goli 6, hata tukitoka na goli 1 inawezekana ndio sababu ya ushindi wetu kule. Kwa hiyo sisi tumuombe Mungu ushindi, timu yetu iwe na moyo mkubwa, ijitahidi, iwe vizuri, ikacheze fair game, ikacheze vizuri, ituletee ushindi na heshima kwenye taifa letu
Mheshimiwa, wewe ni Yanga,
kabisa. Yani wanaita nini, wanasema lialia. Mimi na kakaangu Mavunde, kama mna kumbukumbu, sisi ndo tulikuwa watembeza bakuli kipindi kile, timu yetu kidogo imeyumba, uchumi wake sio mzuri. Kwa hiyo mimi ni Yanga lialia, yani Yanga damu kabisa.
afe Mgogo afe Mmasai, au Mgogo abaki Mmasai aende?
Ili mradi Yanga ishinde. Mengine hayo yatajiweka sawa yenyewe.
Si shukrani sana.
Pamoja sana.
Labda kama kuna lolote ambalo utamani kumalizia.
Tuzidi kuunga mkono serikali yetu chini ya Rais Samia Suluhu. Kama hivi umoja tunaonyesha kwenye michezo, basi tufanye siasa safi, turudishe juhudi kwenye kazi zetu, ili tujiongezee kipato na nchi yetu ibaki kuwa salama.
Sawa, labda ili la mwisho kabisa, mheshimiwa, labda kipindi kile nyinyi mnatembeza bakuli, hali ilikuwaje? Yaani kipindi mnatembeza bakuli, aidha ilikuwa ni bungeni kwa wadau, hali ilikuwaje? Vitu gani ambavyo mlikuwa mnakutana navyo?
Yani ndio maana leo unajua ndio sababu na chimbuko la Da Young African kuitwa timu ya wananchi, kwa sababu kile kilikuwa kipimo kikubwa sana kwa sisi mashabiki na wapenzi na wakereketo wa klabu yetu. Watu walikuwa wanatoa mpaka shilingi 200 huko kwenye matawi kuhakikisha wachezaji wanalipwa na timu haishuki. Na nakumbuka kuna mtu simtaji jina, lakini alikuwa mshabiki wa Simba. Alisema kabisa, akasema kwa hali hii Yanga inavyopitia, laiti ingekuwa Simba ingeshuka daraja. Lakini kwa kweli imetuonyesha kweli, na ndio maana mpaka leo tunasadifu kusema kwamba kabla Young African, Da Young African ni timu ya wananchi, kwa sababu kipindi kile ilionyesha namna gani watu wako committed na mapenzi yao kwa klabu hii.
Mimi nikushukuru sana.
Pamoja sana.